Ni eneo lenye ekari 20 lililopo Mbweni katika wilaya ya Kinondoni ambalo limeelezwa kuwa ni la serikali toka mwaka 2001.
Pamoja na eneo hili lilitwaliwa mwaka 2002, lakini swala la upimaji wake lilichelewa. Lilichelewa hadi mwaka huu tulivyoamua sasa kulipima. Wananchi baadaye walianza kugoma zoezi la upimaji katika eneo hili, huku wakijua kwamba maeneo haya ni ya serikali.
Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe amesema kabla ya ubomoaji huo walikaa kikao na wakazi wa maeneo hayo.
Sisi kama serikali ya wilaya tuliomba wizara kwamba wakati waendelea kupima, hata kama kuna wengine ambao wamekutwa humu ndani, basi baada ya kupima waangalie tu taratibu kwamba wale ambao katika eneo hilo hata kama ni labda ni asilimia 100, basi wale wapata asilimia 20 au 30 kutokana na wizara itakavyoona.
Wakazi hao wamebaki njia panda, hawajui wapi wanaanzia na familia zao. Na licha ya kukiri kutokuwa na hati za maeneo hayo, lakini wanaiomba serikali kuangalia suala hilo.
Eneo hivi tumeishi kutoka mwaka 2005 kwa kufanya kilimo na ufugaji, tunaomba tusaidie. Mkuu wa wilaya akalizia swala hilo na mwenyekiti wa serikali akaomba swala hilo tuwasaidie, katibu wa kata akatuomba tuwasaidie wananchi wetu ili wapate maeneo.
At least kila mtu apimie eneo lake, ndio hicho kikubwa tulichokuwa tunataka. Kila mtu apimie eneo lake jinsi lilivyo.
Wananchi hawakupata stop order, maanake kwa mujibu wa sheria.
Na hii ni moja ya nyumba ambayo kwa sasa ndipo maisha mapya wanaoishi hapa kwa takriban siku mbili sasa, ikiwa haina paa wala uzio, jambo ambalo limemfanya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kufika hapa kutoa maagizo, lakini kwanza kuwapa pole na vile vile kusitisha ubomoaji huu ili kuweza kutatua mgogoro huo kati ya wananchi wa eneo hili pamoja na Wizara ya Ardhi.
Kwa hali iliko hivi sasa, msimame na nyinyi kwanza ili tuitafute ile suluhu.
Kubwa linaloelezwa kufikia uamuzi huo wa kubomolewa ni ubishi na kuto kuelewana.
Kwa hiyo nyie sasa, wale wasiowatakia mema na wanaotaka siasa wamewaponza kwamba kataeni hata hayo mawe, wakija wapigeni, msikubali kupima kwa sababu hati zitatoka kule, utakuja kuondolewa. Sumu hiyo, fitina, matokeo yake ndo haya.
Mazungumzo hayo yataanza mwishoni mwa juma hili, huku baadhi ya wakazi wa eneo hilo walioshikiliwa na jeshi la polisi wakitakiwa kuachiwa kwa agizo la mkuu wa mkoa. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.